Naam, warigani mwanafamilia wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Diamond Platnumz pamoja na NJ wameweza kufika kwa Haji Manara na ilikuwa ni siku ya 40, yani ni 40 ya mtoto Haji Manara anaenda kwa jina la Hakika. Sasa tunaona NJ ameweza kuungana na Diamond Platnumz, au sio? Na tunaona waliweza kufika pale nyumbani kwa Manara, na hii inaonyesha kabisa kwamba wazi kabisa kwamba NJ pamoja na Diamond Platnumz manake ni watu ambao naweza kusema ni baba na mtoto, na pia tunaona ni upendo wa dhati wa Diamond Platnumz kwa mtoto wake, kwa sababu tunakumbuka Diamond Platnumz pamoja na Tanasha walikuwa wanaishi pamoja Tanzania kabla Tanasha kuelekea kule nchini Kenya. Sasa tunaona Diamond Platnumz ameweza kuambatana na mwanae kwa ajili ya hafla hiyo iliyoandaliwa na Haji Manara ambaye tunaona ni mshikaji mkubwa sana wa Diamond Platnumz. Sasa combination hii naweza kusema kwamba Diamond Platnumz the way anavyoonekana na Naseeb Junior na the way ambavyo Diamond anamappreciate mtoto wake inaonyesha wazi kabisa kwamba Diamond Platnumz anamkubali sana NJ. Kwa kipindi chote hicho wengi wamekuwa wakizungumza kwamba Diamond pengine alikuwa anatuma matumizi mpaka pale Tanasha alipothibitisha kwamba Diamond anatuma matumizi kama kawaida, lakini pia tunaona Diamond ameamua kumchukua mtoto wake na haijajulikana kwa sababu tunaona vitu vyake vimekuwa vya siri sana siku hizi Diamond Platnumz, na pia hatujajua ni lini alifika hapa Tanzania NJ, lakini tunaona mambo yanaenda kimya kimya sana, lakini hii inasababishwa na Tanasha kutopenda mitandao ya kijamii kwa namna moja ama nyingine, hataki kila mtu ajue kwamba yuko Tanzania. Kwa hiyo tunaona NJ pamoja na Diamond waliweza kuungana pale kwa Manara. Sina mengi ya kuzungumza, kama una maoni yoyote, lakini pia kama unapenda video hii basi hakikisha unabonyeza alama nyekundu ndio subscribe, share, like and comment.